Na katika kipande kilichopita tuliona Esma Sultani alikuwa anampigia sana Begum ili aende akakutane naye na azungumze, lakini Begum hakuweza kupokea simu. Lakini kwa upande wa pili, Sureya pamoja na Faruk walikuwa wanapata lawama sana kwa sababu wao ndo walionekana kama vile chanzo cha matatizo yote mpaka mama yao kuamua kuondoka. Lakini baada ya Esma Sultani kuwasiliana sana na Begum, alipoona hajibiwi chochote ilibidi arudi nyumbani, na baada ya kurudi walipomuuliza watoto wake aliwajibu na yeye alikwenda kutafuta amani ya moyo wake, kwa sababu Esma Sultani aliondoka saa 9 usiku huku akiwa wote wamelala. Kwa hiyo baada ya kurudi aliongea maneno hayo akasema wao wanachowaza ni kuangalia tu kilichokuwa kimetokea au alichokifanya Esma Sultani na kwamba amekosea, lakini wamesahau kwamba wao ndo sababu ya kila kitu mpaka yeye Esma Sultani kuamua kuondoka nyumbani. Na tunaona baada ya Esma Sultani juhudi zake zote kufanya ili akutane na Begum, alipoona anashindwa ilibidi amfuate kazini kwake, yani ilibidi aende hospitali akijidai kwamba yeye ni mgonjwa. Na Esma Sultani baada ya kufika, tunaona Begum baada ya kumuona alimwambia kwamba yuko busy, ndio maana alikuwa hapokei simu yake na hata muda huo alikuwa busy, kwa hiyo hataki kuonana naye. Lakini Esma Sultani alimwambia kwamba mgonjwa anayefuata alikuwa ni yeye. Kwa hiyo akashindwa namna ya kufanya na namna ya kuongea Begum. Na baada ya hapo waliingia kwenye chumba cha dokta. Kwa baada ya kufika kule walizungumza maneno mengi ikiwemo kwamba Begum kumbe alikuwa anaumizwa sana na kitendo cha Faruk pamoja na Sureya kurudiana. Kwa hiyo alikuwa anaumia, na maana alisema kwamba hakutamani kabisa kitu hicho kitokee, lakini kimekwisha kutokea na Esma Sultani alimuelewa. Lakini baada ya hapo Esma Sultani aliweka mpango na Begum. Mpango ulikuwa ni mpango gani? Walipanga kwamba waandae chakula cha pamoja, yani waondoe watoto wote nyumbani kwa Esma Sultan na wawapeleke kwa Begum. Kwa na ndivyo ambavyo ilifanyika. Tunaona Faruk akiwa ametoka kumchukua Emir shuleni, anapofika nyumbani anakuta ni kama vile amefanyiwa surprise. Lakini kabla ya hapo tunaona alikuwa ametoka kwenye jambo moja la furaha sana, ambapo alikwenda kumvalisha tena pete mke wake Sureya. Kwa baada ya hapo ndo anakwenda kukutana na jambo hilo usiku kitu, na ukizingatia muda huo simu yake ilikuwa imezima chaji. Kwa hiyo alijikuta anashindwa namna ya kuwasiliana na mke wake, na alijikuta anakasirika sana mpaka anafikia hatua ya kumlaumu Osman Bey kwa sababu alihisi Osman atakuwa anajua kila kitu. Lakini kwa upande wa Sureya aliboeka sana baada ya kukuta nyumbani hakuna mtu yoyote, anaulizia wako wapi, akaambiwa wamekwenda kwa Begum, na alikuta ameandaliwa chakula cha ajabu yeye peke yake tu, wengine wote walikuwa hawapo. Kwa hiyo kitendo kile kilimuumiza sana Sureya, lakini alikosa namna ya kufanya. Kwa upande wa Faruk, yeye alikuwa hana amani kabisa katika tukio hilo zima, lakini baada ya Sureya kukaa peke yake kwa muda mrefu ilibidi amtafute Dilara na Dilara alimpeleka klabu waende wakapoteze mawazo huko. Usiku huo ulikuwa ni usiku mbaya sana na usiku mgumu sana kwa Sureya. Sasa kwa siku ya leo tunaishia hapa. Kwa kipande kinachofuata basi tuungane tena siku ya kesho. Asante.